Karibu kwenye habari kuu za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Jina langu ni Erasto Mashauri. Hatua ya waasi wa M23 kuteka mji wa Bukavu ambao ni wa pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunaonekana kulemaza juhudi za kikanda na kimataifa za kutafuta ufumbuzi wa mzozo unaoendelea kati ya nchi hiyo na taifa jirani la Rwanda. Waasi hao walichukua udhibiti wa mji huo siku ya Jumapili baada ya kuteka uwanja wa ndege wa Kavumu uliopo kilomita 30 kutoka Bukavu. Wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wanadai kuwa lengo lao kurejesha hali ya utulivu baada ya majeshi ya Kongo kuterekeza. Kundi hilo limeendelea kuteka miji ya Kongo katika hatua ambayo haujawahi kushuhudiwa tangu ilipoanzishwa uasi wake wa 2022 ulioathiri mamlaka ya Kinshasa Mashariki. Jimbo la Kivu Kusini likiangukia mikononi mwa M23 siku moja baada ya rais wa DR Congo Felix Tshisekedi kuongoza mkutano wa usalama kujadili hali inayoendelea kuwa mbaya mashariki mwa DRC. Tshisekedi alisema amepata uungwaji mkono wa kidiplomasia kutoka kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya EU ambao wamelaani jukumu la Rwanda katika mzozo wa DRC na kudai kuwa wanafanyia kazi vikwazo dhidi ya Kigali. Licha ya wito wa kikanda na kimataifa wa kusitisha mapigano ya mara moja, mapigano yanaendelea kati ya wanajeshi wa M23 na FARDC, huku serikali ya Kongo ikiituhumu Rwanda kuhusika moja kwa moja. Bukavu ni jiji la mashariki mwa Kongo lililopo kwenye rasi inayoenea hadi Ziwa Kivu. Ni kituo cha kibiashara na kiviwanda, bandari ya ziwa na jiji la kitalii lililo na barabara inayounganisha eneo la kaskazini magharibi hadi Kisangani, kusini magharibi hadi Kasai, kusini hadi Lubumbashi na eneo zima la Afrika Mashariki. Kutokana na vita vya muda mrefu vilivyokumba eneo la mashariki mwa Kongo, mtandao wa barabara umezorota na barabara kuu za Goma, Kisangani na miji mingine imekuwa katika hali mbaya. Uwanja wa ndege uliotekwa Ijumaa iliyopita ulikuwa kizuizi cha mwisho kikubwa cha kijeshi kwa vikosi vya waasi kabla ya kufika Bukavu, jiji ambalo lina zaidi ya watu milioni 1. Serikali ya Kongo inasisitiza kwamba inafanya kila linalowezekana kurejesha utulivu, kurejesha usalama na mamlaka yake. Bukavu, Goma na maeneo mengine yote yanayokaliwa kwa mabavu ya Kivu Kaskazini na Kusini ni ishara kwamba tunakabiliana na uadui. Tutaendelea kupambana wakati huu mgumu, kusimama na jeshi letu na mkuu wa nchi, mkuu wa majeshi, alisema Muyaya. Serikali ya Kinshasa ilitangaza hayo baada ya jeshi la Kongo FARDC kutangaza Jumatano wiki iliyopita kwamba linadhibiti mji wa Bukavu, lakini picha na ripoti kutoka kwa wakazi wa jiji hilo ziliwaonyesha wapiganaji wa M23 wakiendelea kuingia katika mji huo kwa wingi. Kanisa Katoliki la Bukavu na Jumuiya ya Kiraia ya Kivu Kusini linaonya kuwa jiji hilo linaweza kukumbwa na umwagaji damu mwingi. Picha zilizonaswa na majeshi ya serikali zinawaonyesha wakikimbia Kavumba kuelekea Bukavu, wakisema walisalitiwa, wamechoka kupigana bila vifaa na bila chakula, hivyo waliamua kuachana na mapambano. Kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 hadi 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake. Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji la FDLR ambalo lilitajwa kuhusika katika vita vya kimbali vya mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha vikali pia. M23 imeonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa ni pamoja na vita vya kawaida. Kikundi kinatumia mikakati ya kijeshi ya kawaida kuwawezesha kukamata na kudhibiti miji muhimu kama vile Goma. Pia hutumia mbinu za kutembea, kurusha operesheni za kupambana zinazonyumburika na zinazobadilika. M23 inamiliki silaha na silaha nzito ambazo zimetumika katika mashambulizi ya hivi majuzi. Vile vile wapiganaji wake wanavalia sare rasmi za kijeshi na silaha kali, nyinginezo zikiwa ni za kisasa.
Mchanganyiko wa uwezo huu umewezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo. Mashambulizi ya hivi majuzi ya M23 yamebadilisha kwa kasi kikubwa hali ya usalama mashariki mwa DRC tangu mwishoni mwa mwaka 2021. Kundi hilo limeanzisha mashambulizi mapya na kukamata maeneo ya kimkakati. Januari 27, 2025, wapiganaji wa M23 walitoa taarifa ya kuteka mji wa Goma, jiji kubwa zaidi mashariki mwa DRC. Mapigano ya silaha yalizuka karibu na uwanja wa ndege na kuwalazimu maelfu ya raia kukimbia. Hili linaashiria mafanikio kwa M23, kwani Goma ni kitovu muhimu cha kiuchumi na kiutawala. Sake, Masisi, Babumbilo na Lubero, maeneo haya yalitekwa moja baada ya nyingine kuanzia katikati mwa mwezi Disemba 2024. Wapiganaji waliyateka miji hiyo muhimu, Sake ikiwa kilomita 23 kutoka Goma. Ripoti za leo, takriban askari 18 wa taifa la DRC FARDC wameuawa na kundi la wazalendo katika tarafa ya Fizi mkoani Kivu Kusini mashariki mwa nchi hiyo wakati wa operesheni ya kuwapokonya silaha askari wa jeshi la taifa wanaokimbia vita huko Minembwe na Bukavu. Makabiliano hayo yamejiri katika vijiji tofauti vikiwemo Kaluja, Kananda na Abala. Wanajeshi wa kundi la wazalendo wanalazimisha askari wa taifa kuweka silaha chini ikiwa wanataka kuondoka kwenye maeneo ya vita, na yeyote anayethubutu kupinga amri hiyo hupigwa risasi bila huruma. Hali hiyo pia imeshuhudiwa kuendeshwa na kundi la wazalendo huko Uvira kwa askari wa taifa wanaokaidi kuachia silaha hufikia kupigwa risasi, kwani inaelezwa wengi wa askari hao ni wale vibaraka wa makundi ya waasi. Mapigano bado yanashuhudiwa katika nyanda za juu za tarafa ya Fizi kati ya FARDC, Wazalendo dhidi ya Twirwaneho, Red Tabara na vikundi wa shirika wa M23, RDF na AFC. Serikali ya Uingereza inaonya kwamba mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kuzidi kuwa mzozo mkubwa wa kikanda. Serikali ya Uingereza imeonya siku ya Jumapili kwamba kuongezeka kwa mashambulizi ya wapiganaji wanaoungwa mkono na Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna hatari ya kuzusha mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Wapiganaji wa M23 walitimua jeshi la Kongo na kuuteka mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, Goma, mwezi uliopita. Kisha siku ya Ijumaa kundi hilo la waasi na wanajeshi wa Rwanda waliandamana kwa kiasi kikubwa bila upinzani kuelekea mkoa wa Kivu Kusini na kuuteka mji wa Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, vyanzo vya usalama na kibinadamu vimesema. Kuingia kwa M23 na vikosi vya ulinzi vya Rwanda katika mji wa Bukavu ni ukiukaji wa uhuru na uadilifu wa eneo la DRC na uvunjaji wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, msemaji wa ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza amesema katika taarifa. Hii ni ongezeko kubwa ambalo linaongeza hatari ya mzozo mkubwa wa kikanda ambao gharama yake ya kibinadamu itakuwa mbaya. Uingereza inataka kusitishwa mara moja kwa uhasama, kuondolewa kwa jeshi la Rwanda RDF katika ardhi ya DRC na kurejea kwa mazungumzo kupitia michakato ya amani inayoongozwa na Afrika. Hakuwezi kuwa na suluhisho la kijeshi. Waziri wa Burundi na chanzo cha misaada ya kibinadamu kimethibitisha siku ya Jumapili kuwasili kwa maelfu ya wakimbizi wa Kongo waliokimbia mapigano kati ya jeshi la DRC FARDC na waasi wa M23. Maelfu ya watu wametoroka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukimbilia Burundi tangu wapiganaji wa M23 wakishirikiana na wanajeshi wa Rwanda kudhibiti mji wa Bukavu. Waziri wa Burundi na chanzo cha misaada ya kibinadamu wamesema siku ya Jumapili Februari 16, 2025. Waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Martin Niteretse ameripoti kuwasili kwa maelfu ya wakimbizi wa Kongo, lakini akasema idadi yao bado itathaminiwa. Waliingiwa na hofu waliposikia kuwa jiji la Bukavu limechukuliwa na M23. Waziri wa mambo ya ndani wa Burundi Martin Niteretse ameliambia shirika la habari la AFP. Tangu siku ya Ijumaa jioni tumekuwa tukikabiliwa na ujio mkubwa wa wakimbizi wa Kongo, kimesema chanzo ndani ya shirika lisilo la kiserikali kiliyoko upande mpaka wa Burundi. Kuna watu zaidi ya 10,000 na zaidi wameendelea kuwasili leo, kimeongeza chanzo hiki.
Wakimbizi hao wamekimbilia eneo la Kamanyola huko Kivu Kusini kupitia mto Rusizi na kukimbilia katika mkoa wa Burundi wa Cibitoke kaskazini magharibi, chanzo hicho kimesema. Baada ya kuiteka Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, katika mashambulizi makubwa mwishoni mwa mwezi Januari, waasi wa M23 waliingia katika viunga vya mji wa Bukavu, mji mkuu wa Kivu Kusini, siku ya Ijumaa jioni, ambapo walichukua udhibiti wa mji huo siku ya Jumapili. Burundi, ambayo jeshi lake linashiriki pamoja na wanajeshi wa DRC katika mzozo huu, ilifunga kwa muda mpaka wake wa mashariki mwa DRC siku ya Alhamisi mchana. Vyanzo kadhaa vya Burundi vilitaja wimbi kubwa la Wakongo waliingia katika eneo la Gatumba, ukanda muhimu wa kiuchumi kwa pande zote mbili. Wanajeshi wa M23 na Rwanda wanaendelea kusonga mbele katika mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na msemaji wa jeshi la Kongo, wapiganaji wa M23 sasa wako Bukavu, mji mkuu wa mkoa, lakini hali bado ni tete. Siku ya Jumapili asubuhi Februari 16, msemaji wa jeshi la Kongo alithibitisha kuwepo kwa wanajeshi wa M23 na Rwanda huko Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Wapiganaji wa kundi hili wapo katika maeneo kadhaa na haswa kwenye kituo cha mpaka na Rwanda, Rusizi moja, na katika majengo ya serikali ya mkoa. Tangu Jumapili asubuhi, mashahidi wameeleza kuwa hali ni shwari katika jiji hilo. Kuna watu mitaani na shughuli zimerudi kama kawaida, lakini bado raia wanauoga. Hali ni shwari, watu wanatembea, lakini kwa upande wangu napendelea kubaki nyumbani, amesema mkazi mmoja wa eneo hilo. Kinshasa inashutumu M23 kushikilia miji mikuu ya mkoa ya Kivu Kaskazini na Kusini. Bukavu, Goma na maeneo mengine yote yanayokaliwa kwa mabavu katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini ni alama ya upinzani wetu, ilitangaza Wizara ya Mawasiliano siku ya Jumapili mchana, na kuongeza kuwa kinyume na maazimio ya Dar es Salaam kwa wito wa kusitishwa mapigano kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, Rwanda inaendelea na mpango wake wa uvamizi, uporaji, uhalifu na ukiukwaji wa haki za binadamu. Kinshasa inaendelea kutoa wito wa kuwekewa vikwazo jirani yake. Siku ya Ijumaa jioni, chanzo cha serikali ya Kongo kilitaja kuingia kwa kundi hilo lenye silaha katika mji wa Bukavu, lakini siku ya Jumamosi habari hiyo ilikuwa ya kutatanisha sana. Matukio ya uporaji yaliripotiwa mapema jioni. Askari wa FARDC walionekana tena mjini, habari iliyoripotiwa katika taarifa kutoka ofisi ya rais ambayo iliitisha kikao cha Baraza la Usalama wa Taifa Jumamosi jioni. Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, milio ya risasi ilisikika hadi kwenye mpaka na Rwanda. Kufikia sasa idadi ya vifo haijulikani, kulingana na mkuu wa ujumbe wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC inayounga mkono hospitali kuu ya mkoa. Watu waliojeruhiwa katika vita, waliojeruhiwa kwa risasi na waliojeruhiwa kwa mlipuko walilazwa Jumamosi na Jumapili katika hospitali hiyo. Hali ya utulivu siku ya Jumapili iliruhusu misheni ya upelelezi katika jiji hilo ambapo miili ya watu waliouawa ilionekana. Timu za shirika la Msalaba Mwekundu zinatumai kuweza kuondoa leo maiti hizo kama tahadhari ya kiafya na kujaribu kuwatambua na kuwafanyia mazishi. Na huo ndio mwisho wa habari kuu za kimataifa leo kutokea hapa Tanganyika TV. Mimi ni Erasto Mashauri.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.